Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wote tunafahamu siku za hivi karibuni vumi ama stori nyingi sana ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinahusu dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Na actually hizi habari zilianza kusambazwa na Mange Kimambi akidai Harmonize na Esma wapo kwenye mapenzi na wamekuwa wakikutana hoteli, akaitaja mpaka jina ya hoteli. Basi vikawepo vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na actually toka hili swala litokee, Esma hakuwahi kufunguka popote pale kuhusiana na hii issue, lakini kwa mara ya kwanza amekwenda live na kujaribu kuelezea kinachoendelea kati yake na Harmonize na vile vile kile kinacholeta ukaribu kati yake yeye na Harmonize. Sasa hiki ni kipande cha live session ya kwake Esma Platnumz, msikie mwenyewe majibu yake.
Kweli hizo ni habari tu. No, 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 hapana, tunaheshimiana. Mimi na yeye ni kama kaka na, yani ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwetu akatoka, but ni kama yani tunaheshimiana. Yeah, hamna kitu kama hicho my friend, potezea na haitokuwa. Irene Dalali, please stop, hamna kitu kama hicho.
Yes, hayo ndiyo majibu ya Esma Platnumz, na licha ya kujaribu kujielezea kwamba hana mahusiano na Harmonize, watu still wamegoma kuikubali story yake na wakadai anajisafisha tu, lakini ukweli ni kwamba yupo na Makonde. Lakini pia recently Harmonize amekuwa eleweki kabisa kwenye masuala mazima ya mahusiano, maana amekuwa akiwavuruga watu. Leo anasikika yuko na huyu, kesho anasikika yupo na yule, lakini yeye mwenyewe pia amekuwa akijitangaza kwamba yupo single, mara hajakutana na mwanamke kimwili kwa miezi kadhaa, tafulani tupu. Na jana tu alionekana yuko very busy kwenye peji ya Irene Uwoya na akamuita Irene Uwoya jeshi, jambo ambalo pia liliibua stori mingi kwenye mitandao ya kijamii na wengi pia wakaanza kulihusisha hilo swala na ishu ya bibie Irene Uwoya kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Actually pia siku kadhaa zilizopita Muna Love naye alionekana kuwa very close na Harmonize na wengi wakahisi hivyo, na yote labda ni kwa sababu Harmonize yupo single, ndo maana kila mwanamke ambaye anaonekana kuwa karibu naye basi watu wanahisi yupo kwenye mahusiano naye. Actually kwa hivi sasa naomba tuamini tu kwenye hiki alichokisema Esma, kwa sababu mwenyewe Konde Boy pia hataki kuwa kwenye mahusiano na amedai anataka kuwa single forever. Ataweza kweli? Yes, mi sijui kama ataweza, lakini nitakupa majibu pale lolote lile litakapotokea. Sasa ili uwe wa kwanza kuyajua yatakayojili, chagua kubaki na mimi hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usiache pia kushare, kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa hayo machache mengi kuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Naomba nikutakie siku njema na kwa heri.